Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni kiongozi mkubwa sana huko Marekani. Tunafahamu kwamba Marekani ndio taifa kubwa zaidi hapa duniani. Basi taifa kubwa hilo bwana, viongozi wao pia wamekuwa na wadhifa wa hali ya juu. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba President Obama uwaga anaachiaga playlist ya kila mwaka, uwaga anaachiaga nyimbo kama 20 hivi, yani nyimbo zake bora kwa mwaka huo. Na katika mwaka uliopita mwaka 2022 Obama alitoa playlist na akataja wasanii kama wawili hivi au watatu kutoka Afrika, lakini wasanii ambao sisi tulikuwa tunawafuatilia zaidi kulikuwa kuna ngoma kama vile ya Last Last kutoka kwake Burna Boy na ngoma ya Wizkid kama sikosei, ile Essence nadhani pia ilikuwa featured katika playlist ya Obama kwa mwaka 2022. Sasa mwaka huu bwana kuna playlist mpya bwana imetoka, na hii playlist bwana imekuwa announced na Billboard, lakini hii ni playlist ya moja kati ya viongozi wakubwa sana kutoka Marekani, na huyu bwana si mwingine yani huyu si mwingine bwana ni tunafahamu kwamba Marekani bwana viongozi pale, ukiachana na Mr President mwenyewe Joe Biden, ni kwamba kuna kiongozi ambaye ni Vice President wa Joe Biden ambaye anafahamika kwa jina la kuna Vice President pale huyu ni makamu wa rais anafahamika kwa jina la Kamala Harris kutoka kule Marekani. Sasa huyu Kamala Harris bwana ametoa playlist yake, na katika playlist yake bwana kuna wabongo humo ndani katika hii playlist ya Vice President wa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Kamala Harris. Sawa? So watu bwana wamepiga sana kelele kwa sababu kuna wasanii karibuni watatu au wanne hivi kutoka Tanzania, na kitu ambacho kimewashangaza watu pia ni kwamba Diamond humo ndani hayupo, lakini kuna Alikiba, kuna Zuchu, kuna Marioo na Harmonize mwenyewe. So hiki ni kitu ambacho kiukweli kimewafanya wabongo wengi sana wamejiona kwamba okay, sasa tunaingia kwenye ramani ya mziki hapa hapa duniani kimataifa zaidi, yani wabongo wameanza kuwa noticed mpaka huko Marekani. So hiki ni kitu ambacho kiukweli nadhani wameipenda hii mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Zuchu, Alikiba na Marioo. So ni kwamba kuna post hapa imetolewa kwamba wabongo bwana wameingia kwenye playlist ya Kamala Harris ambaye ni vice president wa Marekani, na hapa kuna mtu hapa amepost akasema kwamba bwana ila hii caption imekaa kiajabu ajabu sana hivi, inakuwaje unajiita msanii mkubwa kumbe hata makamu wa rais wa Marekani hakujui? Hili ni dongo nadhani hapa mashabiki wa Harmonize wamemtupia Diamond kwamba Diamond bwana ametoswa katika hii playlist ya wasanii ambao wanafanya vizuri huko katika hii playlist ambayo imetolewa na msanii na Vice President wa Marekani. Unaona? So ngoja nikutajie list yenyewe jinsi ilivyo, maana hata Harmonize mwenyewe pia ameiposti kwamba huyu Vice President ametoa hii list, ameandika pale my travels, Tanzania, Ghana and Zambia. Ametoa hiyo list yake na ametaja wasanii ambao wanawakubali. So kuna mtu hapa amesema kwamba bwana huyu ni Vice President Kamala Harris ametoa orodha mpya ya wanamuziki kutoka katika nchi zote anazozitembelea wiki hii. Inamjumuisha wasanii wengi wa Kitanzania kama vile Official Zuchu, Harmonize, Ali Kiba, Real J Melody, Mbosso, Marioo, Darasa, Jux na kadhalika. Bwana isikilize hapo, wameeleza hivyo wakasema kwamba wasanii gani wengine wa Kitanzania unahisi walitakiwa wawepo kwenye orodha hiyo. Okay. Ukiachana hilo pia vile vile hapa ye mwenyewe huyu Kamala Harris ameposti akaandika kwamba ametaja list ya wasanii ambao anawasikiliza. Kuna huyu hapa anaitwa All My Cousins Act Like a Fool, Moses Sami, alafu kuna Timea Parry Mind, kuna Helman, kuna Molly kutoka Ghana, kuna Ria Collab, kuna Harmonize Single Again, kuna Chile and Mr Zambia I Love You, kuna Black Chief Kwaku the Traveler, kuna Jux Marioo, Papi Cooper, Tony Duro, Tony Duldo Dualo, Nice Kiss, kuna Zuchu Utaniua, kuna Yo Maps Awa, kuna Alikiba Mahaba, Jay Melody Sawa, kuna Mbosso na Costa Titch, kuna Sarkodie, kuna Platform TZ na Marioo, kuna Darasa na Bien, Chief Blake na wasanii wengine kibao ambao wamewataja. So hii ni playlist ya huyu Kamala Harris ambaye ni vice president. So in short ni kwamba nisikukomplicatie, nisifanye mambo yawe complicated, yani nisikukomplicatie mambo. Kwa ufupi tu ni kwamba makamu wa rais wa Marekani ametaja listi ya wasanii ambao wanawasikiliza kutoka Afrika, lakini katika listi hiyo bwana amewataja wasanii hao niliokuambia kwamba kuna Jux, kuna Jay Melody, kuna Harmonize, kuna Darasa, Zuchu, Mbosso na Marioo. Umeona? Na Alikiba vile vile, lakini Diamond humo ndani hayupo, kitu ambacho kimefanya watu waanze kuhoji kwamba kwa nini Diamond hayupo. Na hii posti bwana imepostiwa na watu wengi sana, ikiwemo hata Harmonize mwenyewe pia ameposti akasema kwamba so overwhelming for United States Vice President Kamala Harris to recognize African talent. Yani amesema kwamba kiukweli nimefurahishwa sana na kitendo cha makamu wa rais wa Marekani kukumbuka vipaji kutoka Afrika. Akasema kwamba relationship between Tanzania and the USA is one of our pride. Yani tunajivunia mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na Marekani. Please feel at home when you come to visit. Tafadhali jisikie huko nyumbani ukija kututembelea. Such a honor, yani ni heshima kwa Tanzania na Marekani. Akatagi pale embassy, yani ametagi embassy ambayo ni Tanzanian Embassy, ametagi Ikulu, katagi Billboard, katagi akamtagi mpaka Chris Brown humo ndani hapo, akaandika pale #SingleAgain. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuna Billboard list nao pia imetoa hiyo habari. Billboard chart, moja kati ya chati maarufu sana duniani ya mziki. Billboard bwana wametoa chart hiyo, wameandika kwamba Kamala Harris reveals Spotify playlist to sound trips across African country exclusively. Akasema kwamba the vice president makamu wa rais wa Marekani amechagua nyimbo 25 ambazo amekuwa akizisikiliza akiwa anasafiri katika baadhi ya nchi. Na pia vile vile ana safari za kwenda za kutembelea baadhi ya mataifa wiki hii huko Afrika kama vile Ghana, Tanzania na Zambia. Vice President Kamala Harris created the playlist featuring Ghanaian musician artists like Amare Moses Samai and Black Chief, Tanzanian artist like Harmonize, Zuchu and Alikiba, and Zambian artist including Chile One, Mr. Zambia and Yo Maps na Chief 187. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So Billboard pia moja kati ya website kubwa sana za kimziki zinazoheshimika huko Marekani wamelizungumzia hili swala. So ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa kwa kweli, na hii ni heshima kubwa sana kwa hao wasanii ambao wametajwa. It means kwamba mpaka makamu wa rais ambaye sasa hivi yuko madarakani Kamala Harris amewa recognize wasanii hao. Umeona? So hiki ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba wasanii, kuna baadhi ya wasanii hapa Tanzania wanaweza kawa wanajichukulia poa au hawafahamu kwamba wanajulikana almost worldwide, basi wajue tu kwamba mpaka makamu wa rais wa Marekani anawamanyile, yani anawasolola, yani anawafahamu vizuri tu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.